Fresh dadangu, mambo fresh kabisa.
Kabisa. Mimi niko poa.
Nami namshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza leo nina vibe zaidi ya ile juzi.
Unaonekana tu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo mazuri mechi iliyopita dhidi ya Burkina Faso, na tuna mechi tarehe 6 ambayo itakuwa Jumatano. Mimi ombi langu liko pale pale, mashabiki wa Tanzania wote waliokuwa mikoani, kama tulivyojitokeza kwenye mechi zingine, tuendelee kujitokeza na mechi zilizobaki, maana tuna mechi zaidi ya 4 ziko mbele yetu. Kama tuliunga support siku tunaifungua uzinduzi wa mechi za chani, basi na hapa tulipoishia tuendelee kuiunga support timu yetu, tusichoke. Hii ndio timu yetu, tuendelee kuipambania. Mimi nimepigiwa simu saa 9 usiku, bwana, kesho hamasa. Hauwezi amini, nimeamka ile saa 9 usiku, nimeandaa chai asubuhi mapema, nimekunywa chai yangu, nipo tayari, nimevaa skafu yangu, nimevaa jezi yangu ya Taifa Stars, nimekuja kuimasisha Taifa Stars. Hii lengo la yote kuikusudia kuipa support taifa letu. Sina malengo mengine zaidi ya kuipa nini support. Na Watanzania wote ambao mnanisikia kwenye vipaza sauti hivi mbele ya waandishi wa habari, tuendelee kununua tiketi. Tulivyojaa kwenye mechi iliyopita, basi mechi inayofuata tuendelee kuijaa ili kuipa support timu yetu, ili tupate ushindi. Lazima mashabiki tuwe uwanjani. Mashabiki wao watakuja vipi uwanjani? Lazima tukate tiketi. Tiketi shilingi 2000. Nachoomba Tanzania tujitokeze kwa Mkapa kesho, kuna mechi. Katoka kuongea hapa rais msemaji wa TFF. Tuna mechi mbili. Kuna mechi ya saa 11, kuna mechi ya saa 2. Kiingilio chako 2000 tu, unaangalia mechi hizo mbili. Unaangalia mechi ya Taifa Stars, utaangalia na mechi inayofuata. Kwa mimi nachoomba Tanzania, popote tulipo tujitokeze kwa wingi kuja kuipa sapoti timu yetu. Maendeleo ya mpira wetu unachagiza na mashabiki, sio na wachezaji. Wachezaji wanajituma wanapoona pale mashabiki wapo kwa uwanjani kwa wingi, na ndio maana juzi ukiangalia ile mpira amepiga wale watoto, unaweza ukasema PSG imehamia Tanzania. Wamepiga mpira mwingi sana. Ukimwangalia Shabalala, ukimwangalia Mzize, ukimwangalia Fei Toto, na kuna mtoto anaitwa Sopu, amepiga mpira mwingi sana. Ule mpira wamecheza, walipoangalia mashabiki uwanjani wamekuwa kwa wingi, watoto wamejituma, na imani kesho inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamnyonga mtu mapema tu goli 3. Yule alichomoa zile 3, lakini huyu anakuja kula chuma 3 mwenyewe bila kuamini mbele ya macho yake. Tunampiga chuma 3, pointi zetu 6, mwanga mbele unaonekana kabisa. Inshallah tunabeba ubingwa wa chani.
Tunampiga mtu goli 3 siku ya kesho tarehe 6. Kwa takwimu zinavyoonekana, mechi iliyopita uwanja hakuweza kujaa. Na mechi ilikuwa ni siku ya weekend, siku ya Jumamosi, lakini safari hii ni siku ya kazi, siku ya Jumatano. Je, unaona uwanja unakujaa?
Mimi na imani wa Tanzania tunaipenda timu yetu. Watu wote tutajaa uwanjani hata kama ikiwa siku ya kwanza, kwa sababu muda uliowekwa ni muda mzuri. Mechi ni saa 2. Saa 2 sina imani mfanyakazi wa serikali atakuwa yuko kazini. Sina imani machinga atakuwa bado yuko barabarani. Sina imani muuza vitumbua atakuwa bado anaendelea kuuza vitumbua. Na imani huo muda kila mtu kashamaliza mambo yake, shughuli zake zote, wote tukutane uwanjani. Mimi naomba Tanzania, niko chini ya miguu yenu, tukutane uwanjani. Tuje kuisapoti nchi yetu, tuje kuisapoti timu yetu. Wale ambao wageni wanakuja hapa, hoteli wanazolala ni maendeleo kwenye nchi yetu. Maendeleo hayo ndiyo yatajenga barabara mwendo kasi, ndiyo yatajenga reli nchi yote Tanzania. Maendeleo hayo ndiyo yatafanya maboresho ya kwenye vitu mbalimbali ikiwemo miradi ya serikali. Tutapata vipi hayo maendeleo bila kuwa na mashabiki uwanjani? Mashabiki wa Tanzania, mashabiki wa Taifa Stars, tuiunge mkono kama sisi tunavyounga mkono taifa letu, na nyie tuiunge mkono. Hiki sio chama, hii ni taifa linacheza. Hamna chama kinachocheza hapa, hili ni taifa. Napozungumzia taifa, nazungumzia na Watanzania. Watanzania tuje kuipigania nchi yetu, kuipigania kwetu uwanjani tuwe kwa wingi, ili wachezaji wetu watupe ushindi ambao tulipoishia tuendelee kuendelea mbele na ushindi mwingine zaidi. Yeah.
Tanzania, Uganda ameweza kidogo kututia unyonge badala ya kufungwa na Algeria. Na Algeria pamoja na Mauritania wanashabihiana kwa namna fulani. Na ndio kesho ndio kukutana na mwenza wake ambaye ni Mauritania. Je, Unaona tena kupindua meza siku hiyo ya kesho?
Sisi hatuendi kupindua meza, sisi tunaenda kushinda. Haya mambo ya kupindua meza tunaachia mashemeji zetu. Sisi hayo hatuhusu. Sisi tunamgonga vizuri tu, tunachukua pointi zetu 3, tunakuwa na 6, tunatembelea mbele kwa mbele. Yaani Mauritania hatusamee kwa hili. Benjamin Mkapa hatoki mtu kamwe. Yaani yoyote anaokuja tunachinja safari mpaka ubingwa.
Benjamin Mkapa?
Hatoki mtu.
Ama kweli Benjamin Mkapa hatoki mtu. Bado siku ya kesho naweza kusema kwamba ndo mechi nyingi zinaanza kuchezwa. Kwa sababu ukiangalia hata huko Zanzibar pia mechi zao zinaanza kuzinduliwa siku hii ya leo, wanaanza kucheza ikiwemo Nigeria. Lakini pia tukiangalia humu ambayo tunaenda nazo, sisi ndio tulikuwa wazinduzi wa mechi hizi au michuano hii, na mechi nyingine zinaweza kuendelea. Je, unaona kwamba kuna chachu ama mwitikio wowote wa michuano hii ya CHAN?
Kwa mimi binafsi, mimi na focus zaidi kwenye nchi yangu, si focus kwenye mataifa mengine, kwa sababu mimi nimeona yani taa iko mbele, kwa sababu tumeona mwanga, wachezaji wetu wanajituma, na hiki ndio kinatupa sisi nguvu kama Tanzania, kama viongozi wa serikali walivyojiandaa kutuona kwamba tutakuwa mabingwa, kwa sababu kwanza tuna nafasi, mechi zote tunamaliza Benjamin Mkapa. Yaani hapa tunahakikisha pointi zote, timu 5 zote wanadondosha pointi. Sisi wao safari pointi 15 tunaenda zetu kuchukua ubingwa.
Kundi B haliwatetereshi.
Hatumwogopi mtu yoyote. Tulikuwa tunaogopa zamani, lakini sasa hivi hatumuogopi. Na ndio maana ukiangalia kuna mataifa sasa hivi, kipindi cha nyuma tulikuwa tushiriki hii michuano mikubwa, lakini sasa hivi wachezaji wetu wana nguvu, wana morali. Kwa timu yoyote tukutana naye, hatuogopi Mwarabu, hatuogopi nani. Hiyo ilikuwa nyuma. Tukicheza na Mwarabu tunateteleka, Mwarabu jamani, Mwarabu. Lakini sasa hivi tuna confidence kubwa sana. Yaani tukutane mtu yoyote, sisi tunaishi naye. Yaani hata tuamshe kesho, bwana Taifa Stars kesho unakutana na Misri, tunamgaragaza bila wasiwasi.
Mapema sana.
Mapema sana. Yaani Mwarabu hatuambii chochote. Yaani sasa hivi ile hofu sisi uoga tayari tushaondoa. Sasa hivi yani tuna morali. Ndio maana unapoangalia kuna vilabu, timu yetu ya taifa inafanya vizuri, tofauti na Kenya, tofauti na Uganda. Sisi tuko vizuri. Kila mchezaji anatamani kuja kuchezea Tanzania kwa sababu tuko bora kuliko mataifa mengine ambayo yapo karibu yetu. Ukizingatia Kongo, wao Kongo wamefungwa na timu tu ya kawaida huko. Yaani wako chini, lakini sisi tuko juu. Na ndio maana mchezaji yoyote tunamhitaji kwa sasa hivi, awe MVP wa Ivory Coast, awe MVP wa Nigeria, awe MVP wa wapi, anakuja Tanzania kwa sababu tumejipambanua kisoka. Kwa hiyo ule uoga sasa hivi sisi hatuna. Timu yoyote tunakutana nayo, hata iwe siku ya manane, sisi tunapiga moto, tunatembea zetu mbele.
Tembea mbele.
Yeah.
Waite watu kuelekea mechi ya kesho Tanzania dhidi ya Mauritania.
Mimi nawaita waje kushuhudia biliani. Pale tulipoishia ile PSG ile. Ile PSG ile imehamia Tanzania. Watoto wanapiga mpira balaa, wanagusa tu. Wanagusa. Sasa ule mpira yani ulikuwa unanikosha moyoni. Nikawa najiuliza, hawa wachezaji ni hawa hawa aliwaita Juma Mgunda na benchi lake la ufundi, ama kuna wengine?
Au kuna wengine?
Maana watoto wanagusa. Unakuta feti.
Ukisema ameletea Lamine Yamal hapo katikati hapo.
Huyo mimi sitaki kumzungumzia huyo, mwache kidogo. Huyo mwamba anazima hatari. Huyo mwamba anazima. Kwa hiyo mimi nachoomba Tanzania tujitokeze kwa wingi, tununue tiketi. Tuko hapa Sunderland, waje wanunue tiketi. Tiketi ni bei ile ile, 5,000, 2,000 na kuendelea. Tuisupport nchi yetu. Tuwe wazalendo. Tunapoipenda nchi yetu, hata taifa lingine likija wanaiga kwetu kwamba Tanzania wanaipenda nchi yao.